Sasa kwa upande wa binadamu, labda kwanza ningeanza na dalili zake kabla sijaelezea swali. Kwa upande wa binadamu, huwa dalili zake za awali kwa bahati mbaya sana huwa zinafanana fanana tu na dalili za magonjwa mengine ambayo tumeyazoea kama malaria na mengineyo, kwamba yule mtu anapata homa, kichwa kinakuwa kinauma, na mwili unakuwa unauma kwa ujumla. Kwa hiyo unakuta hizi dalili zinafanana sana na dalili za magonjwa mengine, na unakuta mtu hata alikuwa hajaweza kujua kama ni kichaa cha mbwa. Hii dalili ambazo ni za peke yake tuseme, kwanza ile sehemu ya alipong'atwa na mbwa huwa inawasha sana, wale jeraha linakuwa linawasha mno kama yule mbwa alikuwa na kichaa. Lakini kadri siku zinavyoendelea, wadudu kama tulivyosema huwa wanasafiri kutoka kwenye jeraha kwenda kwenye uti wa mgongo, baadaye wanafika kichwani kwenye ubongo. Wakifika kwenye ubongo, wanasababisha yule mtu anakuwa anachanganyikiwa, pia anaweweseka, anashtuka shtuka, yani mara kwa mara anakuwa kama ni mtu asiyejiamini, kama akiona kitu anaogopa ogopa. Lakini pia zaidi anaogopa maji na mwanga. Yaani dalili ya pekee yake kwa ugonjwa huu kumtambua mwenye ugonjwa kama huu, anakuwa ukimsogelezea maji kwenye glasi anaogopa sana, aidha anakimbia au atayamwaga yale maji. Lakini kadri siku zinavyoendelea, basi atazoofu, baadaye atapooza. Wengine wanafikia hatua ya kubweka kama mbwa, na wanakuwa wana nguvu sana, yani wanakuwa wakorofi. Baada ya hapo atafikia hatua ya kupooza, basi baada ya hapo ni kupoteza maisha. Sasa ugonjwa huu ni tofauti kabisa na magonjwa mengine. Kwa magonjwa mengine yote tunaambiwa unapo dalili hizi uwahi kituo cha afya, si ndio?
Ndiyo.
Lakini kwa ugonjwa huu sasa, mtu akishaanza kuonyesha dalili hakuna tiba, ni moja kwa moja inakuwa ni kusubiria kifo. Na ndio sababu kubwa ya kusababisha sisi tuweze kutoa elimu ya afya ili watu wasifikie katika kuona dalili. Maana yake ni kwamba mtu anatakiwa akishaumwa na mbwa achukue tahadhari za mapema kabla ya kufikia wakati wa kuona dalili. Na kwa bahati niite mbaya pia, kipindi cha tangu mtu ameumwa na mbwa mpaka kufikia kuonyesha dalili huwa kinatofautiana sana. Natoa wastani wa wiki 2 hadi miezi 3, lakini huo ni wastani, kwamba inaweza ikawa ni mapema zaidi ya hapo na inaweza ikazidi ikawa miezi 6 hadi hata zaidi ya hapo. Kwa sababu gani? Ziko vigezo vitatu ambavyo vinasababisha aidha huyu mtu aonyeshe dalili mapema au achelewe. Kigezo cha kwanza ni kinga ya mwili ya yule mtu aliyeumwa. Kwa kama mtu kinga yake ya mwili ni nzuri, na maana mwili itaanza kupambana na wale virusi mpaka itakaposhindwa ndio ataanza kuonyesha dalili. Kwa hiyo ina maana huo muda mwenye kinga nzuri ya mwili muda utakuwa ni mrefu zaidi kuliko ambaye hana kinga nzuri ya mwili. Kigezo cha pili ni kiwango au idadi ya virusi ambavyo vimeingia ndani ya mwili, na kuna idadi na pia ni aina ya virusi. Na maana kama virusi vimeingia vichache, mtu aliumwa kidogo tu, sio sehemu kubwa, ina maana itachukua muda mrefu mpaka vile virusi vianze kuzaliana, vianze kutembea mpaka vifike kwenye ubongo, itachukua muda mrefu. Tofauti na mtu ambaye ameumwa jeraha kubwa, labda amenyofolewa nyama kabisa, ina maana hata virusi vimeingia vingi, basi yule atachukua muda mfupi. Na kigezo cha tatu ni eneo ambalo mtu ameumwa. Kama tulivyosema, hii inashambulia mfumo wa fahamu, kwa hiyo itaitembea kama mfumo wa fahamu katika mwili wa binadamu ulivyo. Kwa hiyo kama mtu ameumwa mguuni mathalan, mguuni ni mbali sana na ubongo. Kwa hiyo itachukua muda mrefu vile virusi kuanza kusafiri mpaka vifike uti wa mgongo, vipande kwenda kwenye ubongo. Lakini kama mtu ameumwa kwa mfano maeneo ya shingo, maeneo ya kichwa, pale ni karibu sana na ubongo. Kwa hiyo ina maana itachukua siku chache kuweza kuonyesha dalili. Kwa hiyo ndio maana unakuta dalili huwa tunasema ni wastani wiki 2 mpaka miezi 3, lakini huo ni wastani. Inaweza ikawa kabla ya hapo na inaweza ikawa zaidi ya hapo. Na kwa sababu hii ndio tunasema watu wawahi. Kuhusu zile sindano 60 ulizozisema,
Na kuchoma zinachoma kwenye kitovu.
hapana.
Ndiyo ilitumika zamani, ni miaka mingi sana. Kwa sasa tunatoa chanjo. Kumbuka hii sio tiba, ni chanjo. Kama mtu baada tu ya kuumwa na mbwa, kitu cha kwanza anatakiwa kuchukua huduma ya kwanza ambayo ni kusafisha ile jeraha kwa maji mengi yanayotiririka na sabuni kwa muda wa kama dakika 10. Na lengo kubwa la hapa ni kuondoa vile virusi. Tulisema virusi viko kwenye mate ya mnyama aliyeathirika. Kwa hiyo ina maana kama amekung'ata, amekuachia mate pale, tunataka tusafishe yale mate ili yaondoke na vile virusi, hata kama kuna vitakavyobakia vibakie vichache. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana na kinaokoa sana uhai. Safisha jeraha kwa maji yanayotiririka na sabuni kwa dakika 10 au zaidi. Baada ya hapo, tunasema kidonda kile hata kama ni kikubwa usikifunge, wahi katika kituo cha kutolea huduma za afya. Ukifika kwenye kituo, na yeye atakusafisha tena kitaalamu ile jeraha lako. Baada ya hapo, atakupa hiyo chanjo ya kichaa cha mbwa. Na chanjo ya kichaa cha mbwa inapigwa kama sindano ndogo zile za chanjo, na inapigwa begani, kwenye mabega.
Na hiyo itamuokoa aliyejeruhiwa na mbwa huyu mwenye kichaa kupata sasa yale maradhi na dalili zote zile ulizozitaja mwanzo, kwa maana atakuwa amepona kabisa kabisa.
Naam, na anatakiwa sasa ahakikishe amemaliza dozi, kwa sababu huchomi zote siku moja. Ukifika atakupa dozi ya kwanza, atakuelekeza urudi, atakuandikia kwenye cheti au daftari kwamba urudi baada ya siku 3 uje kuchoma sindano nyingine, then urudi baada ya siku 7 na urudi tena siku ya 28 kama atakuwa amekuchoma kwa njia ya ngozi na inachoma kwa begani. Na kama amekuchoma kwa njia ya msuli, yani sindano inachoma kwenye msuli, itakuwa ni sindano 5. Kwa hiyo utarudi siku 5. Siku ya kwanza ambayo umeenda, pia uje siku ya 3, atakwambia uje siku ya 7, siku ya 14 na siku ya 28. Kwa kama zinachukua zimetapakaa kwa mwezi mzima. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha tunamaliza dozi ili tusifikie kuonyesha dalili, kwa sababu dalili zikianza hakuna jinsi ya kuzirudisha nyuma, ni moja kwa moja inapelekea kwenye kifo. Na ndio maana tunajitahidi sana kutoa elimu kwa watu kwamba jamani, tujitahidi kujikinga zaidi kuliko kusubiri tiba, kwa sababu hakuna tiba. Na hii sio unaposema hakuna tiba, sio kwa Tanzania tu. Hata ukisema unapelekwa India hawana dawa, hata ukisema unapelekwa Ulaya, hata ukisema unapelekwa Marekani, kote hawana dawa ya kichaa cha mbwa. Kwa hiyo dalili zikianza inakuwa ni kifo moja kwa moja. Chanjo za kichaa cha mbwa zipo na mpaka sasa hatujaambiwa kwamba hakuna chanjo, ila unakuta sio vituo vyote vinavyotoa chanjo, kwa sababu hata hao wanaopatikana kwa ajili ya kuchanja sio wengi sana. Kwa hiyo kama Dar es Salaam, nyie mko Dar es Salaam hapo Mnazi Mmoja, kwa kawaida waga hawakosi hizi chanjo. Kama nilivyosema, sio vituo vingi kwa sababu ya upatikanaji, wateja wanaopatikana sio wengi sana, lakini zipo hata vituo vya private pia huwa wanatoa, japokuwa gharama yake inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo hata huku tunapokusema serikalini inakuwa ni ile kuchangia cost sharing, ni kidogo, gharama inakuwa ndogo kwenye kuanzia 25,000 30,000 kwa sindano moja.